Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Watukufu wa Islamu, kwa jina naitwa Ayubu Anzima, ni mkurugenzi wa madrasa katika ofisi ya Mheshimiwa Mufti Abubakar Zuberi na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Nazungumzia kuhusiana habari ya BAKWATA Online katika walimu madrasa kujisajili katika BAKWATA Online. Kwa kweli kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kutujalia kiongozi huyu mweledi ambaye mwenye kufahamu, kiongozi ambaye alileta mambo ya kuwa tujitambue na tubalike, tuache mazoea. Na wale alhamdu, baadhi ya mashekhe wa mikoa na mashekhe wa wilaya na mashekhe wa kata tayari wao wameshaanza kujitambua, na ndiyo maana juzi Samaha Mufti akatoa vyeti maalum kuwapongeza mashekhe wa mikoa vile kwa ajili ya kujifunza katika BAKWATA Online Academia. Kwa hiyo mimi nataka nikuzungumzia katika upande wa madrasa. Ikiwa ni kiongozi wa madrasa katika ofisi ya Mufti, ni kuwataka walimu madrasa wote nchini kokote popote walipo. Hii ni agizo la Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kwamba watu wote wajisajili na wasome katika hii madrasa, katika hii BAKWATA Online Academia. Ni chuo ambacho kwa upande fulani kwa haraka haraka ukiangalia tuna masomo ambayo ni mazuri kwa sasa hivi watu wanachukulia ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo nafasi kama hizi ni chache tuzipapie na tuzifuatie kwa hali zote. Wale madrasa ninaombeni sana huko mliko, kwa kuwa jambo hili ni jambo ambalo ni adhimu. Mheshimiwa Mufti kutupa sisi viongozi wale madrasa swala hili la pia nao tuingie na kusoma kozi hii takriban miezi mitatu, si jambo dogo. Kwa kutoa shilingi 40,000 kwa muda wa miezi mitatu, tayari wewe umechukua elimu kubwa sana, na tayari mwalimu wewe umetakuwa umejitambua na uko kule ulipotoka, na sasa hivi itakuwa umebadilika kiasi mbali sana katika elimu hiyo. Kwa hiyo sasa mimi kwa kuwa nawapenda na kama anavyowapenda Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi, kutaka walimu wa madrasa wote wafanye kazi hii ya kusajili, kuchukua elimu. Elimu ni kitu ambacho kimekuja kwa amu. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa. Hii haikuja kwa maana kuwa wasome, tusome kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye ameumba. Sasa tukiwa tumesoma, elimu ziko aina nyingi. Hatukuambia elimu fulani ni elimu ni elimu, lakini Sheikh Samaha Mufti ametuletea kitu hichi kupitia katika simu zetu. Ni jambo kubwa sana, ni jambo ambalo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Vile vile tukisema kuenda katika kujisajili na kujiweka katika utaratibu huu ni kitu kizuri sana, ni kitu ambacho kwa kila mmoja anapaswa akijue na akifahamu kama ni kina ubora wake. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu Waislamu na mashekhe pamoja mlipo huko, hili jambo ni jambo zuri, ni jambo ambalo ninataka lazima tuliige na tulifate vizuri na tulichukue kwa wakati wote, tusibakie nyuma kwa kupuuza, sababu haya kwa kuyapuuza tumekosa faida kubwa. Ni baadhi ya nchi chache tu ambazo zinakuwa kiongozi kama huyu mufti wa nchi ya Tanzania. Yaani nchi zetu huko hawakuwa na nafasi hii, nafasi ambayo ya kupata viongozi kusomea hii kozi ya kusomea katika BAKWATA Online. Nchi nyingine hakuwepo mambo kama haya, lakini wale alhamdu tumepata fursa hii, tumepata bakti hii kwa Samaha Mufti wa Tanzania kutupatia masomo haya kuyasoma kwa kila Muislamu na asiyekuwa Muislamu pia naye amepewa nafasi hii, ruksa hii kusomea. Tusiwe katika hali ya kuangalia wapi twende, wapi kusomea. Tayari tunaombwa ndugu zangu Waislamu, mashehe, walimu madrasa, tusome fani hii na wala tusiwe ni watu wazito na watu tusiwe watu ambao wakulipuuza hili, tutakosa mambo mengi sana. Kwa hiyo mimi kwa binafsi ninashukuru kwa haya machache, kwa kusema tena, sikuwa kuwa ni mwenye kuongea sana, lakini leo nimeongea kwa haya, lakini inshallah ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile nitoa pongezi kwa Samaha Mufti kama mara nyingine wazungumza tena, na kwa Sheikh Musa bin Ahmedi ambaye katibu wa Mufti niko naye pale ofisini, kadhalika vile vile kwa Bagwani, Sheikh Bagwani Jumbe ambaye ni katibu utawala, Tunashirikiana kwa pamoja katika kuiendesha jambo hili lakini katika ofisi ya Mufti. Tunashirikiana usiku na mchana kujua namna gani mambo yanakwenda vipi. Na lengo na makusudio ni kumsaidia kiongozi wetu huyu wa Kiislamu kwa majukumu ambayo ametupa. Kwa tusimwangushe. Kwa hiyo ndugu zangu, ninachoomba walimu madrasa ni kujisajili na kwenda kusomea kozi hii, kozi ambayo muda wake ni miezi 3 na gharama yake ni ndogo, si gharama kubwa, kwa kwamba gharama hii itafika mahala itakuchosha. Unaweza kutoa kwa awamu mbili. Kama wewe ndio kusoma basi toa awamu ya kwanza shilingi 20,000 na awamu ya pili shilingi 20,000. Wala alhamdulillah, nashukuru kwamba sasa hivi ni wakati uliokuwa nao wa kukimbilia masomo kama haya. Kwa hiyo kwa haya machache niseme wasalamu alaikum.